Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, niseme karibu sana katika ulimwengu wa burudani, na hii hapa ni ile fahari yako ambayo ni Alobo Vibe. Kila leo tuko hapa kukuletea zile zote breaking news kiganjani mwako ili uendelee kufurahi. Na leo kwenye exclusive interview tuko na mwanetu wa faida, my brother from another mother. Huyu ni David Kizzo Obio. Ni aje mzee?
Yeah, fresh.
Kama kaa mle mle hivi, tukuite mpenzi wa Saida Karoli au
Kama kawa mwenyewe. Inawezekana kwa sababu nyimbo na yenyewe inaelekea huko huko kama Saida Karoli kama mke vile.
yani kama mke?
Yeah.
Alafu yule maza anaua sana nyimbo za asili yule.
Yeah. Na hata mimi naua mzee. Unajua?
Ndio hivyo sasa nasema asili ya kule na huku ikikutana kuna kitu fulani tutegemee kikubwa sana.
Yeah, unajua ni asili mbili zinatakiwa kuwa kitu kikubwa sana.
Unafeel vipi kuwepo kwenye mazingira yetu right now baada ya kutoka nini harakati mitikasi mazingira unahisi vipi ulivyoyaacha na ulivyoyakuta?
Mazingira yapo fresh. Yeah, unajua tena japokuwa tukiwepo huko ni misukosuko, RIP zinakuwa nyingi sana. Lakini mjini watu wapo busy na maisha yao. Hautojua RIP iko ndani kwenye gari wanasafirisha tu. Inaenda yeye. Wewe hutojua, wewe ni kutembea tu unaona tu. Hautojua kama kuna. Lakini hapa lazima utajua kwa sababu watu wanaenda kuzika mguu. Watu wako kwenye magari mjini sasa. Hiyo ndio inakuwa misukosuko sana, inapatia hata wasiwasi. Yeah.
Kwa tuseme ukikutana na zile posti za RIP sometimes
Muda mwingine
inakufanya out game.
una ile move.
Unasema labda kesho mimi hapa.
Hapana, yeah.
Alright, niseme kwanza karibu sana Alobo Vibe, na leo bana tuna mambo madogo ambayo tunataka tuyazungumzie kuhusiana na safari yako ya muziki, sawa? Kizzo, end of time tulivyoongea hapo nyuma, nikitaka back hapo nyuma, kuna neno uliniambia kwamba ukitoka watu watajua kwamba umetoka kwenda kufanya kazi na sio kutoka kwenda kubaki uchi. Sawa. Na kweli ulitoka, watu tukawa tunasubiri hata picha ya pamoja wewe na Saida Karoli hatujaiona. Tunatamani kupata uhakika kwa hili swala, nini kinaendelea, nini kiko nyuma ya pazia, kwa sababu tulitegemea ngoma ambayo uta drop hapa ni ya kwako wewe na yeye, lakini imekuja kuwa tofauti, imetoka wazee wa zamani. Tuje kwanza wazi kwenye mambo hapo mzee.
Unajua mziki ni biashara na mziki ni idea na mziki unahitajika uwe na plan, sio kurupuka. Kwa level tuliokuwa nao sasa hivi inahitajika utoe kazi tu from nowhere, kwa sababu ni kazi. Unajua kazi ya Saida Karoli ni kazi imenigharimu hela ndefu. Ya ni tuseme ni kama vile imenifilisi. Yeah, sasa hivi mimi KYZZO Boy niko pyaka.
Uelewi.
Na hapa sielewi sasa.
Meneja asikie huko.
Mimi nakwambia niko pyaka, unaona? Ya nimeenda mjini, nimekula vizuri, na hapa nzuri usafiri.
Bata.
Mimi so yeah.
Mza beach boy.
Yeah, wewe mwenyewe umeona. Sa haitajiki ukurupuke. Ukienda vibaya wenzako watakucheka. Kuna wanafiki wengi wakina Nyago. Watanicheka nikitoa tu na kichwa kichwa hivi. Watanicheka.
Kwa tunatakiwa utoe jabali ambalo una uhakika nalo.
Na promotion iwe nzuri. Sio kutoa toa tu kama umetoka chooni, umetoka unaharisha. No, itafika hatua wenzako hapa wanakuzumu tu. Ya KYZZO Boy toa, hamna. Pataka kwanza uangalie makoto, ndio maana umeona nimetulia. Ya mashabiki wache porojo, ndio maana nimewapatia project yangu ya wazee wa zamani. Sasa hivi basi mzuri, Mungu anamsaidia, wameipokea vizuri na wengine, na misaada ipo, gift nazipata.
Pata kinoma noma.
Yes.
Wazee wa zamani.
We, ya wengi da kazi yako nimeipenda. Ya nimeipenda sana.
Umeimba bolingo mle, na tukiangalia wengi sana hapa wana miziki ya rumba, ni miziki ambao wengi wanachukua tu ni miziki fulani hivi, yani ya kizamani kizamani.
Yeah.
Licha wimbo Teto wenyewe anasema kwamba wewe wazee wa zamani.
Yeah.
Lakini tukiangalia kwa vijana rika yetu hapa, nyimbo kama zile hatuzielewi sana. Yale mapokezi yako vipi kwa vijana na wazee au na watu wale watu wazima wazima?
Mapokezi yapo fresh, japokuwa tu soko yetu ipo Mambele. Yeah, na inapokuwa Mambele inategemeana sasa na system ya Mambele. Mambele sasa hivi RIP na zenyewe zimekuwa nyingi. Na nafikiri kipindi hichi nyimbo za RIP ndo zinakuwa zinaenda na za kuwa na yale masuala ya kuzungumzia mambo ya kimisiba misiba, unakuta zinaenda sana. Yeah.
Tukiangalia wazee wa zamani, hivyo vitu viko ndani.
Yeah, inakuwa viko ndani kivile, ndio maana nikaput kidogo maybe like this, hizi moja wedi zinahusiana na masuala ya hali inayotokea kwa sasa. Yeah.
Baada ya Obio kwenda town na kurudi, tutegemee tofauti gani kwenye kazi?
Sasa hivi suni nafikiri kuna madude.
Kuna madude.
So sio zamani tu, no. Kwa kipindi hichi bado mimi na uchu wa maokoto, na njaa sasa hivi. Lazima nifanye kazi kubwa nipate hela.
Sasa ili nipate hela, kazi ya mimi na Saida inikute nimeshiba, kwa sababu ikinikuta nimeshiba inafikiri itaenda. Ikinikuta nina njaa, hata mtu mwingine akinitukana nitamuona, naweza nikamdunga kisu.
Okay.
Umeharibu hela, umefanya hivi, hamna. Lakini ikiwa nimeshiba itakuwa fresh. Nafikiri sasa hivi watu are ready kupokea madude. Ni misumari kuanzia huu mwezi mpaka mwezi wa 12 hakutopumua msanii. Mimi ndo nakwambia kuanzia mwezi wa 10 mwezi na mwezi wa 12 hakutopumua msanii hapa.
Yaani ni back to back.
Na ni baki bro, mimi nakwambia
Ni ngoma juu ya ngoma.
ni
Hiti juu ya uti.
madude, mimi nakwambia ni madude bro, ni misumari. Mimi nakwambia ni misumari bro.
Ni misumari.
Yeah.
Alright.
Yeah.
Tusiseme sana, tunajua vitendo vitafanya kazi kwa baadaye, alright. Wasanii kula bata imekuwa ni jambo la kawaida, hususan wasanii wapo nyumbani. Alianza Nyagomani na crew yake wakaenda, na sio Nyago tu, hata kabla kuna ambao walitangulia kwenda town, wakaenda wakala bata, wakaenda wakafanya issue zao. Na pia ilitokea kwako, ushawahi kwenda Burundi sana tu, pia umetoka ukaenda. Sawa. Kwa tungetamani kujua ulikuwepo Mwanza, Zenji, da wapi?
Nilikuwa Zanzibar nikakatisha nikarudi Mwanza. Nikaenda Mwanza kwa sababu Dar es Salaam nilikuwa Zanzibar kwa sababu lazima kwanza upitie Dar es Salaam. Yeah, lakini ni penye nililala na kichwa kikakaa nikatuliza kidogo wengi. Ilikuwa ni Zanzibar, lakini nilikuwa namfuatia Zanzibar, kumbe alikuwa shakuwa sisi Mwanza. Ikahitajika tena niende Yeah.
Kwa hiyo mkaona mwende Mwanza ili mwende mwamalize.
Yeah, niamalize.
Ulisema sana baada ya Nyagomeni kuposti picha yupo kwenye bukta.
Yeah. Yeah.
Sawa.
Yeah.
Yupo kwenye bukta nini, kifua wazi. Zile nini zinaonekana zile, sawa. Lakini tukiangalia, nikifuatilia status zako hapo za WhatsApp, hizo picha pia zilionekana. Kizo umekaa baharini nini, kifua kiko wazi unavuta upepo. Na kipindi ulimjaji mwenzako vibaya huko. Wewe unahisi ile ni kwa nini yani?
Unajua Nyagomeni ni mdogo wangu. Na vifua vipo vina utofauti. Wewe una kifua kama cha kuku. Eh? Akisha unataka ushindane na mimi mwenye kifua cha
Cha jimu hiyo.
sasa ni vitu viko tofauti bro. Nyagomani ana kifua kama cha kuku. Unakaa kifua wazi. Ndio unataka ushindane na mimi. You know, ni vitu viko different sana. Yeah.
Kwa hiyo ulibaki vile kwa sababu unajua kifua chako kiko sawa.
Sasa mimi sina problem.
Right.
Yeah. Yeah.
Kuna msemo unasema kwamba tafutani pesa kuwa na kumiliki iPhone sio mafanikio.
Yeah.
Hii kauli wewe ndio uliisema.
Yeah.
Ulimlenga nani?
Ni kweli kumiliki iPhone sio kuwa na mafanikio. Ona. Watu wengi wameona akimiliki iPhone ndo wanafikiri ana mafanikio mengi, na wakati hiyo iPhone yake ndo ipo kwa kuombaomba watu hela. Miliki iPhone uwe na uhakika wa kula kwa siku. Sio unamiliki iPhone hauna uhakika wa kula kwa siku, tena unakula chakula maji ndo kingi tumboni mwako. Hamna. Yeah.
Hiyo kauli napenda nijue iliwalenga wakina nani? Maana nahisi hapa nyuma Nyagomani Bobu alisema kwamba simu yake itafutie mlinzi wa kuilinda iPhone yake. Nyago mwenyewe akasema 13 ya hapa mzee, milioni 4. Sawa? Akatuambia kwa lugha hiyo. Kauli yako ya kusema kwamba tutafute pesa tukumiliki iPhone sio kuwa na mafanikio. Nilitamani nijue ilitaka kumgusa nani au ilitaka kumlenga mtu gani?
Mimi nikiongeaga status yangu nikitukana ili mdemu wangu ex. Unajua demu ukiachana naye akimiliki simu kama iPhone ninakuwa all time ni hivi ni hivi. Sasa mimi namwambia una njaa bana. Si una njaa hata kama unamiliki iPhone.
Una njaa.
Una njaa.
Tafuta pesa ili uweze kufanikiwa.
Yeah. Yeah.
Maybe hiyo ndo njia ameona kwamba ya kutafuta pesa yeye.
Yeah. Nani iPhone?
Haya, kwenye kupitia simu yake ndo njia ya ambayo ameona kwamba hii ndo njia sahihi ya kutafuta pesa.
Ama sio njia ya kutafuta hela. Sio njia ya kutafuta hela, ni njia tu ya kujisnap tu.
Alright. KYZZO Boy, tusiende mbali sana. Maybe unaweza ukawaachia mashabiki zako, wapenzi, watazamaji wa Alobo Vibe neno moja, kwa sababu umetuahidi kwamba right now mpaka mwezi wa 12 ni back to back. Wawe na pressure gani kupokea magoma yako, wawe vipi, wajiandae vipi, na kitu gani ambacho unaweza kuachia kama vile ujumbe kulingana na collab yako wewe ambao umesema kwamba inakuja wewe na Saida Karoli, na tutegemee inatoka muda gani au lini?
Collab mimi na Saida Karoli naweza nikwambia tu wasi mashabiki ya wao ready kuipokea, lakini sio haitopita mwaka, sio mwaka kesho, ni mwaka huu.
Na kwa kipindi hichi nitawaambia tu KYZZO Boy huwa ni mtu mwenye sidanganyi na ni mtu mwenye nikifanya kitu lazima kiwe na uhakika. Nitawaambia tu ready, na kuna kazi nyingine na uende kwenye akaunti yangu, kuna kazi mpya imetoka, wazee wa zamani. KYZZO Boy never disappoint. Sijawahi kukosea mashabiki siku zote. Huwa ni mtu
Siku hizi lugha inapanda mzee, Kizungu.
Unajua madogo wa Marekani wanafanya mziki kule.
Kwa kidogo
Lazima sisi tuende shuleni bro tu. Yeah. Ili tu mwaka kesho tufanye vitu tofauti tofauti.
tegemea nyimbo za Kiingereza kwa KYZZO Boy.
I think that bro. Yeah.
Asante sana kwa time yako babu.
Obi.
David Kizo. Alright, hii hapa ni fahari yako na ulikuwa nami msanuaji behind the camera ni hashtag nene yule yule sniper Rambo mwenye masafa yake 1989. Huyo ni Chaupole 121. Unaweza ukamfollow kupitia Instagram yake account. Mimi ni msanuaji na hii hapa ni fahari yako Alobo Vibe. Bye bye.